Wakazi wa Mbezi Msumi jijini Dar es Salaam wamelalamikia changamoto ya kupatikana kwa maji safi na salama katika eneo hilo, hali inayopelekea kuchimba visima vidogo vidogo ili kupata maji ya kunywa, hali inayohatarisha afya zao. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wameomba mamlaka zinazohusika kuwasikiliza kilio chao hicho cha miaka sasa ili kuweza kuokoa familia zao dhidi ya changamoto ya magonjwa mbalimbali.
Tuna kero kubwa sana huku, hatuna maji, hatuna barabara. Barabara yetu mnavyoiona kama hivi, bonde letu limebomoka. Watoto shule muda ukifika kwenda shule, mvua zikinyesha, watoto hawapati sehemu ya kufanya nini, ya kupita. Inabidi wazazi wakishaenda shule mnakuwa na roho juu, mnasubiri watoto zetu wakifika tu mkae hapa mwanze kuwapokea na kuwavusha. Tena sio kuwavusha kama wanawake, wakina baba ndio wanatusaidia kufanya nini? Kuwavusha. Tuna kero kubwa sana, kwa hiyo tunaomba mtusaidie jamani. Serikali tuangalie kwa hilo. Maji shida, hivi mnavyotuona tumetoka kuyachota maji huko mtaa wa tatu ndio tumetoka kuchota maji. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kwa kero za maji, barabara.
Maji tunayotumia ni maji ya kisima kama mnavyokiona kile pale. Kwa hiyo tunapata adha sana, tunaamka saa 9, saa 10 tunakutana na mijoka, tunakabiliana na changamoto hii ya maji. Jamani, mtuone huku, tupo dunia ya ngapi? Kula tumewapa, tunaomba maji, barabara mbovu, daraja kama lile masika ya mwaka huu mtu kakosekana kuondoka na maji. Kwa hiyo mtusaidie, mtuletee maji, mtujengee daraja na barabara.
Mvua zikinyesha tunapata shida sana. Wakati maji yanavyokuwa yanatiririka hapa, mtu ukitaka kuvuka barabara lazima usubiri maji kwanza yapungue ndipo tuvuke. Wakati mwingine inakuwa shida kuvuka hata kwa watoto, kwa lazima mtu akae hapo asubiri watoto akitoka shule ndipo wawapokee wavushe watoto. Pia swala la hospitali kwetu ni shida. Upande wa Msumi hapo hospitali bado ni changamoto kwetu.